China na Urusi zimepanga kushirikiana kwa pamoja katika kupambana na Marekani. Hii ni kutokana na chokochoko zilizoanzishwa kwa muda mrefu na Marekani, hasa katika maeneo mbalimbali ulimwengu. Hata hivyo, China imeangazia eneo lake la Taiwan ambalo Marekani imekuwa ikitia chokochoko mara kwa mara, lakini pia wakitazama pia katika eneo la Ukraine pamoja na Mashariki ya Kati. Hata hivyo, katika mkutano wa afisa mkuu wa Urusi Sergei Shoigu ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi amekutana siku ya leo Jumanne na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi, wakikubaliana kwamba jukumu la dharura la nchi zao mbili ni kukabiliana na kuizuia Marekani pale ambapo itakuwa ikileta chokochoko mahala popote. Hata hivyo, walipokutana kwa mazungumzo yao huko Beijing, wamezungumzia sana masuala ya usalama. Moscow na Beijing zimepanua uhusiano wao wa kijeshi na kiulinzi tangu Urusi ilipoagiza wanajeshi wake kuingia Ukraine katika miaka miwili iliyopita, huku rais wa China Xi Jinping akiwa mmoja wa washirika muhimu wa rais wa Urusi Vladimir Putin katika ulimwengu. Lakini pia Beijing imejikuta ikikwama zaidi kati ya muungano unaokua wa Urusi na Korea Kaskazini ambao umetuma wanajeshi Ukraine na wiki hii kuridhia mkataba wa kihistoria wa ulinzi na Moscow, ambapo Kim Jong-un ameidhinisha mkataba huo na kwamba wakati huu ikiwa Korea Kaskazini itashambuliwa, basi Urusi italazimika kupeleka majeshi yake huko Korea Kaskazini kwa ajili ya mapambano kuisaidia Korea. Hata hivyo, miongoni mwa mambo muhimu ambayo yameelezwa ni pamoja na kuwalinda washirika, na moja kati ya washirika ni pamoja na Korea Kaskazini ambayo imekuwa na vikwazo vingi, lakini pia haikuwa na uhusiano mzuri katika miaka ya hivi karibuni na Uchina, lakini wakati huu wanaenda kumaliza pia tofauti hizo, ambapo wakati huu China ambayo imeshirikiana mara kadhaa na Urusi katika kuikingia kifua Korea Kaskazini katika Umoja wa Mataifa, kuna namna ambavyo watakaa pamoja ili kurekebisha kasoro hizo. Wakati huu China pamoja na Urusi zinaandaa mipango maalum ya kuweza kuanzisha mfumo mpya wa utawala wa ulimwengu tofauti na unaotumika wakati huu, mfumo ambao unazingatia zaidi maslahi ya watu wa Magharibi. Sasa wanataka kutengeneza mfumo wa pamoja kupitia BRICS. Akizungumza na Wang Yi mjini Beijing, Shoigu, katibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi, amesisitiza haja ya China na Urusi kwa kuwa wameamua kushirikiana, lazima wakubaliane kukabiliana na sera za Marekani hasa katika mataifa ya nje ambayo zinaelekezwa dhidi ya Urusi na China na nchi hiyo ya Marekani na washirika wake. Ushirikiano wa kina na ushirikiano wa kimkakati kati ya China na Urusi unawakilisha mfano wa ushirikiano kati ya mataifa mawili yenye nguvu katika dunia ya leo, Shoigu alimwambia mwanadiplomasia mkuu huyo wa Uchina. Ingawa si muungano wa kijeshi na kisiasa kama ule ulioanzishwa wakati wa vita baridi, uhusiano kati ya nchi zetu unazidi aina hii ya uhusiano baina ya mataifa, alisema akinukuliwa katika mashirika ya habari ya Urusi. Wang alithibitisha kuimarika kwa uhusiano wa Beijing na Moscow, akisema uhusiano kati ya China na Urusi umestahimili jaribio la kubadilika hali ya kimataifa na daima umedumisha kasi ya maendeleo yenye afya na thabiti. Kadri hali ya kimataifa ilivyokuwa ngumu zaidi na changamoto za nje zinavyozidi, ndivyo muhimu zaidi kwa pande zote mbili kuimarisha umoja na ushirikiano na kutetea maslahi ya pamoja, Wang alimwambia Shoigu. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Shoigu alikuwa waziri wa ulinzi wa Urusi kwa miaka miwili ya kwanza ya mashambulizi yake dhidi ya Ukraine kabla ya kuhamishwa hadi kwenye Baraza la Usalama na Rais Putin baada ya msururu wa vikwazo vya kijeshi na ukosoaji kutoka kwa waandishi wa habari wenye ushawishi mkubwa wa kijeshi nchini humo. Hata hivyo, wakati huu Shoigu yuko juu zaidi na ni miongoni mwa viongozi katika nchi hiyo ambao wana kauli hasa katika masuala ya kijeshi. Shoigu pia anatarajiwa kuhudhuria maonyesho ya wiki hii ya Air Show China ambayo yanaonyesha sekta ya anga ya kiraia na kijeshi ya Beijing kila baada ya miaka miwili katika mji wa kusini wa Zhuhai. Ndege ya juu zaidi ya Urusi Su-57 Stealth Fighter itafanya safari katika maonyesho hayo. China inajionyesha kama nchi isiyoegemea upande wowote katika vita vya Ukraine na inasema haipeleki usaidizi hatari kwa upande zote mbili, tofauti na Marekani na mataifa mengine ya Magharibi, lakini inasalia kuwa mshirika wa karibu wa kisiasa na kiuchumi wa Urusi, na wanachama wa NATO wameitaja Beijing kuwa mwezeshaji madhubuti wa vita ambavyo haijawahi kulani. Mwezi uliopita mawaziri wa ulinzi wa nchi hizo mbili waliahidi kuimarisha ushirikiano wa kijeshi kati ya nchi Kati ya nchi hizo mbili. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu, na wewe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.